Unaiona nusu fainali ikinukia ama maandalizi yakoje, hali ikoje, ratiba ya timu?
Kuna wimbo wetu mmoja unaimba naiona Simba hiyo nusu fainali, sijui mnajua hiyo King Faida.
King Faida huyo.
Kesho tutaipiga hiyo, naiona Simba hiyo nusu fainali, nafsi natamani Simba hiyo nusu fainali hiyo. Ndugu zanguni, katika nyakati ambazo Simba we are very confident ya kwamba tunakwenda nusu fainali ni wakati huu, katika wakati ambao Simba tuna imani, tuna matumaini na tunajiamini kwamba tunakwenda nusu fainali, ni wakati huu tuliokuwa nao sasa. Na imani hiyo inatokana na mipango thabiti tuliyokuwa nayo, inatokana na wanasema na mafunzo mengi tuliyopata kwenye robo fainali nne ambayo yametuvisha, yani tumekwiva, neno kukwiva, yani tumekwiva uzoefu, yani tumebobea kwenye eneo hilo, sijui umeelewa, wabobevu,
Wabobevu,
Mmepikwa sana.
yani tumepikwa. Yani robo fainali ya kwanza, simaliza utamu kesho na press conference, lakini ya kesho atapatikana
mmeiva. Tuwe kidogo
Tugusie gusie.
kesho,
sawa.
Wewe mashine ya maneno.
Mashine.
atapatikana mengine.
Yes,
Kwa hiyo robo fainali ya kwanza ya form 1 ilikuwa ni ya TP Englebert Mazembe, tukajifunza pale.
ndio
Robo fainali ya pili ilikuwa ni ya Kaizer Chiefs form 2, tukajifunza hapo. Robo fainali ya tatu form 3 ilikuwa ni dhidi ya Orlando. Robo fainali ya nne ilikuwa ni ya Wydad Casablanca form 4. Hapo tuka graduate, tukapewa living certificate na tukapata wanataka nini ile wastani wangapi? 1 ya 7 Simba Sports Club. GPA ni chuo hiyo wewe. Tukapata 1 ya 7 Simba Sports Club baada ya mafunzo thabiti ya miaka minne ya form 1 ya TP Englebert Mazembe, ya form 2 Kaizer Chiefs, ya form 3 Orlando na ya form 4 Wydad Casablanca. Na kwa nini mafunzo? Ukiwaangalia TP Mazembe wanatoka hapa Afrika hii ya katikati hapa. Kwa hiyo tulipata mafunzo hapo Afrika. Kwa hiyo tunajua nini soka la Afrika hapo ya katikati katikati linachezwa. Mafunzo ya form 2 na form 3 tukaenda kuwapatia Afrika Kusini. Kwa hiyo tunajua nini kinachoendelea Afrika Kusini. Na form 4 tukaenda kuchukua Afrika Kaskazini kwa maana ya Morocco dhidi ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo unaweza kuona huu ubobevu ambao tumeupata tunakwenda kuutumia effectively kwenye mechi, nisikutoboe macho tu, kwenye mechi dhidi ya Al Ahly.
Utaumwa mikono sema.
Tumekuiva hivi sasa, hatuogopi chochote. Simba Sports Club tuko tayari kwa yeyote, Simba Sports Club. Na uzuri ni kwamba asante Mungu ametupa Al Ahly ambaye tunamudu vizuri sana Al Ahly, katika watu ambao sisi hatuna mashaka nao wala hatuna uoga nao ni Al Ahly Football Club, na ndiyo mtani wetu. Ni African Derby inakwenda kuchezwa tarehe 29. Tuna uzoefu naye kwa sababu ndani ya miaka minne wakati tunafanya mitihani tulikuwa tunafanya homework na yeye.
na yeye.
Tumefanya naye homework ngapi? 3 mara 2 6. Kwa hiyo tunamjua kinaga ubaga Simba Sports Club na Al Ahly African Derby. Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa ajili ya kuipeleka Simba nusu finali na hatuko tayari kwa namna yeyote ile. Niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari, nimeshiba futari hapa nikiwa na akili timamu. Hatuko tayari kwa namna yeyote tena kuishia robo fainali safari hii. Simba Sports Club tumedhamiria ubaya, tumedhamiria kwenda nusu fainali. Nusu fainali tunaihitaji vibaya mno, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tunakwenda kutinga nusu fainali. Na siri pekee ya Simba kutinga nusu fainali, niwaambie ndugu zangu, na hayo inatokana na mafunzo ambayo tumeyapata huko ambako nimewahadithia, ni kumaliza kazi nyumbani. Al Ahly tutatumia nguvu yetu yote, kama nguvu anayotumia Simba kumtoa mamba kwenye maji. Simba si mnamfahamu kiumbe Simba? Yaani Simba kwa wale watu wa utalii wanaelewa.
Simba akiwa anaua mnyama mwingine yote huwa atumii nguvu yake yote, lakini akiwa anamtoa mamba kumaji ndo huwa anatumia nguvu yake yote na anaweza akafa, kwa sababu anatumia nguvu kubwa sana. Sasa ndio nguvu ambayo tunakwenda kutumia Simba Sports Club kwenda kumtoa Al Ahly. Sio kazi ndogo ndugu zangu, lazima tuelezane ukweli. Wale watu wanatisha. Al Ahly bingwa namba 1 barani Afrika, bingwa kabisa, anasemaga Doto Magari, bingwa sana huyu baba, ni balaa, ni mwana finalist Simba huyo Al Ahly ndio timu yenye mafanikio zaidi barani Afrika. Yaani fainali kwake yeye ni swala la kufumba na kufumbua. Sasa kumtoa mtu kama huyu unahitaji msuli mpana, msuli ambao Simba Sports Club tunao. Tarehe 29 majira ya saa 3 kamili usiku Simba Sports Club tunakwenda kuingia nusu finali. Kwa nini kuingia nusu finali? Tunataka kumaliza kazi hapa nyumbani Dar es Salaam, na hilo linawezekana. Na wana Simba, niwaambie wale wenye mashaka, semaji lao mashine ya kuongea, ninawaambia waje wakijiamini. Al Ahly anafia Benjamin Mkapa na kifo chake ndo kitakuwa hicho hicho, hatuamka tena hata kwao Cairo. Shikilia maiki vizuri kaka, mimi naongea na mwili mzima.
Sawa, semaji, tumeona timu tayari imeshawasili kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya maandalizi. Tuambie mambo yakoje huko, lakini pia ratiba za mipango yenu kuelekea mchezo huo.
Si umeshapata ya kupandisha?
Hii tuendelee kesho.
Kesho.
Hiyo basi tuambie, timu si imewasili kule visiwani Zanzibar?
Haujapata kupandisha wewe?
Ah, tunataka na hiyo pia.
Ipatikana
Tuongeze na hiyo mpaka
Tulikusubiri bandarini kuwepo.
sawa.
Msabaha aseme.
Binti
Atumpe.
vibaya kuwapinga.
Tuswapinge.
Usinipinge. Haya, jibu.
Kikosi kimewasili leo visiwani Zanzibar kwa ajili ya kambi ya siku 9, lakini vile vile tunalishukuru shirikisho la kandanda nchini Tanzania TFF kwa kukubali kuwaruhusu wachezaji wetu kuweza kurejea kuja kujiunga na kikosi kwa ajili ya maandalizi ya kumng'oa Al Ahly. Wachezaji wetu ambao wapo kwenye timu ya taifa wenyewe watacheza mechi ya tarehe 25. Baada hapo watarejea, yani tarehe 26 watakuwa wamesharejea Tanzania na moja kwa moja watakwenda kujiunga na wenzao kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo hii kwa kweli tunawapa big up kubwa sana shirikisho la mpira wa miguu la hii nchi kwa kujali maslahi mapana na kuthamini nusu fainali ya Simba Sports Club. Kwa hiyo kikosi kitakuwa visiwani Zanzibar wakifanya mazoezi, na mwalimu Benchika amehitaji utulivu na amehitaji kufanya mazoezi hasa majira ya usiku. Na ukiangalia kwa Tanzania hii sehemu ambayo ina facilities za kutosha za timu kufanya mazoezi usiku ni pamoja na visiwani Zanzibar. Kwa hiyo tumekwenda visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuiandaa timu ya mauaji ya kumfanya vibaya Al Ahly. Tukiwa visiwani Zanzibar tacheza mechi kama sio moja mbili za kirafiki kwa ajili ya kujiweka sawa sawa, na baada hapo tutarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya kazi zetu insha Allah. Lakini kesho tarehe 20, kesho majira ya saa 4:30 tutakwenda kufanya mkutano na waandishi wa habari, na tumezoea mara kadhaa mikutano yetu hii ya kutangaza mechi huwa tunaifanyia hotelini ama tunaifanyia klabu, lakini safari hii makusudi tunakwenda kufanyia mkutano wa waandishi wa habari katika soko la Feri, ambapo pale kuna tawi letu la Wekundu wa Feri. Kwa nini tunakwenda kufanyia kwenye tawi press conference, na kwa nini tunakwenda kufanyia sokoni? Hii mechi ni maalum kwa ajili ya mashabiki wa Simba. Sisi tunaamini mashabiki tukijaa Benjamin, mara zote ambazo tumemfunga Al Ahly.